Maprofesa wa uchumi duniani wameitafsiri nadharia Blue Economy, sekta inayoegemea pakubwa bahari na rasilimali zake, shughuli zote ikiwemo uvuvi na utalii, kwa manufaa ya kukuza uchumi na kutengeneza mazingira chanya kwa jamii husika. Kulingana na takwimu kutoka chombo kimoja zinaonyesha kuwa uchumi wa bahari huzalisha zaidi ya dola trilioni 24 kote ulimwenguni, sawa na dola trilioni 2.5 kila mwaka kutokana na ufugaji wa samaki, uvuvi na utalii. Nyenzo za maji ikiwemo bahari, mito, mabwawa na chemichemi zina zaidi ya spishi milioni 2.2 za mimea, wanyamapori na viumbe tofauti vinavyovutia watalii, ikiwakilisha zaidi ya asilimia 50 ya viumbe wa nchi kavu. Jumla ya faida inayopatikana kupitia Bahari Hindi eneo la Magharibi, ikiwemo nchi za Ufaransa, Kenya, Tanzania, Somalia, Madagascar, Mauritius, Msumbiji, Ushelisheli na Afrika Kusini ni zaidi ya bilioni 333.8 dola za Kimarekani. Kenya ikichota mgao wa zaidi ya dola bilioni 2.4 na sekta ya utalii ukanda wa pwani ikichangia pato la zaidi ya dola bilioni 1.5 kila mwaka. Kutokana na takwimu hizi ni dhahiri shairi kwamba utalii na uchumi wa bahari vina uhusiano wa chanda na pete, mihimili mikuu ya uchumi wa taifa. Kuimarika kwa uchumi kunategemea uwekezaji katika idara ya utalii na uchumi wa bahari, namna uthabiti wa nyumba unavyotegemea uimara wa nguzo. Wengi wa wagombea huja na sera za kuimarisha uchumi wa bahari, hadithi zilizoganda katika vinywa vyao na kukaririwa katika kila hotuba kama wimbo wa taifa, ahadi za kifaurongo zinazopeperushwa na wimbi la siasa. Mgala muwe haki yake umpe katika harakati za kuikomboa sekta husika, kuzisemea jamii zinazojituma kuhifadhi hadhi ya bara na rasilimali zake licha ya kutelekezwa na serikali na viongozi wake. Airways TV inasimama na jamii ya wasiokuwa na sauti kuletea makala maalum kuhusu Mida Creek, historia yake na pato kubwa ambalo serikali ingevuna laiti ingewekeza kupitia Wizara ya Utalii na Mali ya Asili. Chungu kinatokota, tafuta kigoda, maana mkao ni wakula. Safari ya kuikwea milima na kuyavuka mabonde, kupenya katika misitu na kuvikwepa vichaka, kuyabugia masafa na kuzichana mbuga, umbali wa kilomita 88 kutoka katikati ya jiji la Mombasa, muda wa saa 3 kwa usafiri wa umma. Saa 5 asubuhi tunawasili Mida.
Okay, so karibuni Mida Creek. Mimi naitwa Daniel na nitawabriefia kile chenye tunafanya hapa ama vile venye mtaona.
Mida Creek inapatikana kaunti ya Kilifi, kilomita 11 kutoka barabara kuu ya Mombasa Malindi. Hifadhi ya bahari na mali asili chini ya shirika la misitu na wanyamapori, moja kati ya hifadhi kubwa za ndege barani Afrika. Ndege wanaokuja mahususi kwa minajili ya chakula. Ina ukubwa wa kilomita 32 mraba. Sifa zilizotusukuma kutunga safari ndio chanzo kinachovutia watalii ndani na nje ya Kenya. Mbali na kuhifadhi ya ndege wa msimu, sehemu hii ina ukwasi wa rasilimali ghafi ambazo ni chambo katika idara ya utalii. Baadhi ya vivutio vya Mida ni daraja la kubembea lenye urefu wa mita 260. Daraja hili limetengenezwa kwa mbao na linaning'inia katikati ya msitu wa mikoko. Aina tofauti za mikoko na upepo mwanana wa bahari vikiongoza nakshi katika mandhari haya.
Hii ni mojawapo ya mahali ambapo kuko na chakula mingi sana za ndege kama vile crabs, kuna shrimps, kuna aina nyingi za konokono ama mollusk, na pia wale worms ama zile polychaete, wale minyoo za maji za mahali ya maji ya chumvi kwa hapa. Na ukienda kule kwa maji kuna zile zinaitwa seagrass beds ama seagrass meadows, ni baadhi ya habitat ambayo iko na samaki wengi sana. Na ukiingia kwa maji kuna samaki kuelekea kwa bahari Hindi kwenyewe, kwa ile mlango ya creek kuna zile matumbawe ama zinaitwa coral reefs. Hivyo tuko na different natural elements ama habitats zinapatikana hapa.
Mida Creek ina visiwa vinne.
Kirepwe, Marafiki, Sudi na Green Island. Kirepwe na Sudi ndio visiwa vinavyoishi watu, ilhali Marafiki na Green Island vinatumika tu kama urembo na maonyesho kwa watalii. Urembo na upekee wa mandhari haya ulilazimu kutambuliwa rasmi mwaka 1998 kama hifadhi ya bahari na mali asili nchini. Miaka 10 baadaye, Umoja wa Mataifa duniani kupitia shirika la UNESCO, Mida Creek iliorodheshwa miongoni mwa turathi za kihistoria ulimwenguni. Katika harakati za kujiendeleza kiuchumi kutokana na uwepo wa bahari na misitu, jamii ya eneo hili ilianzisha mradi wa ASES, akronimu ya Arabuko Sokoke Schools and Ecotourism Scheme, mradi ulioanzishwa kwa lengo la kuhifadhi misitu ya Arabuko na Mida. Mbali na kulinda hifadhi ya misitu husika, mradi huu umesaidia pakubwa kuinua masomo watoto wa shule za upili katika sehemu hizo mbili. Jifya moja halinjiki chungu. Kumekuwa na ushirikiano wa kikoa kati ya usimamizi wa Mida pamoja na shirika la misitu na wanyamapori nchini, bila ya kusahau mchango mkubwa wa shirika la A Rocha Kenya. A Rocha Kenya iliingia nchini mwaka 1999. Mnamo mwaka 2002 Mida Creek ikabidhiwa kwa chini ya usimamizi wa jamii na ikaanza kutumika rasmi kibiashara.
Kuanza kuwa itakuwa ni kibiashara, tulianza kutawala huu ufuo mwaka 2002.
2002.
Na mwaka huo ndio mwanzo kufunguliwa ujenzi wa hii daraja ambao unaitwa.
Usilolijua ni kwamba Mida Creek pana aina 8 za kipekee za mikoko, ikiwamo utofauti wa kimazingira kulizi. Ipo baadhi ya mikoko iliyo na uwezo wa kuhimili kiasi kikubwa cha chumvi na ambayo uwezo wake ni hafifu kwa mtazamo wa rangi na mizizi yake, kwa jinsi inavyochanua huleta utofauti wa kimaumbile, na ndipo wanasayansi wakaweza kuibua aina hizo 8 za mikoko. Kivutio kikubwa cha utalii ni kutokana na uwepo wa daraja linalopasua katikati mwa msitu huu wa mikoko lenye urefu wa mita 260. Kuupanda mchongoma si ngoma, bali kushuka ndiyo ngoma. Ni ujasiri wa kipekee unaotakikana na kila mwenye kulipanda daraja hili, kwani lilitengenezwa kwa njia ya kutingishika. Kwa kila aliyefanikiwa kutembea katika daraja hilo, alijikuta akibembea kwa uoga. Ni daraja lililo na kivutio kikubwa sana cha wageni Kenya, Afrika na ulimwengu mzima.
Huu ndio mwisho wa ile 260 meters ya daraja, na hapa tunaingia kwa bird hide. Hii ndio kibanda ambayo watalii husimama hapo wakiangalia, wakitazama ndege.
Baadhi ya ndege kama flamingo, ibis, African fish eagle, storks ndiyo hasa ndege wanaopatikana sana katika majira ya kaskazi kuanzia mwezi wa 9 hadi mwezi wa 4 mwaka unaofuatia. Wako ndege wanaosafiri njiani kwa masafa marefu kama kutoka Ulaya na Asia hadi nchini Kenya. Huwabidi wawe na ulaji utakaowapa nguvu ya kuhimili mchakato wa machovu ya kupasua anga kwa muda wa kama siku 5 mtawalia.
Na pia kama hapo baharini, mchezo mkubwa wetu hapa tunaouza sisi ni mchezo wa ndege. Hii bandari ni internationally known kwa mambo ya birds. Wakati wa barafu huwa kuna ndege kutoka Russia, kutoka America, kutoka UK ambao wanakimbia barafu. Sasa research iliyofanywa ni kama wao wakitoka huko wanatafuta mahali kwa jangwa kwenye jua, kwa kuwa hawawezi barafu. Safari yao yote walipopima center ni hapa Mida baharini.
Hakuna ndege ataenda Lebanon, ndio uwanja mkubwa unaenda ndege mpaka ashuke hapa, because it takes them kama 5 days wakiwa juu ya hewa bila kukanyaga chini. Ikifika siku ya sita mnyama hawezi tena, lazima ashuke, na nature huwa imemleta hapa. Kwa kuwa huko wetu ndio uko rich kwa worms, Waswahili wanaita choo, kama minyoo. Sasa lazima ndege wote watakimbia hapa, ndio bahari ambao niko rich sana kwa chakula cha ndege wanaitwa choo ama worms.
Eneo la Mida Creek lina shughuli nyingi za kiuchumi kwa wenyeji ili kujipatia pato lao la siku. Shughuli za uvuvi wa samaki na kuwachuuza ndizo ambazo zimesheheni eneo hili, ambapo wavuvi hutumia madau na nyavu ili kuwatega samaki na wengineo pia hutumia ndoano. Kuna aina nyingi za samaki ambao wanapatikana katika baharini humu Mida, wakiwemo kwa mfano kolekole, kamba, tuna, kaa, chewa, dagaa, dome, ngisi na wengineo. Vile vile wakazi hukuza mimea aina mbalimbali hasa za mikoko. Mikoko ni aina za miti au vichaka vinavyokuwa katika maji ya chumvi kwenye fuko la bahari za kanda za tropiki. Takriban theluthi tatu ya pwani kwenye tropiki huwa na mikoko au miti ingine inayoweza kukua katika maji ya chumvi. Msitu wa mikoko huitwa kapa au uwangwa. Mizizi ya mikoko inaweza kushika matope na hivyo husaidia kukinga pwani na kujenga visiwa. Hivyo basi kunazo aina 9 za mikoko na Mida imejaliwa kuwa na aina 8 za mikoko. Mikoko hiyo wakazi wengi huwa wanaikuza kwa pamoja kisha kuiuza na pia kuipanda.
Wajua msitu, miti inaitwa ni primary producer. Bila mti hakuna maisha. So miti ikiwa mingi, pia samaki watakuwa wengi, kila aina ya kiumbe ambaye anaishi kwa msitu wataongezeka. Hiyo ndio nia ya jamii, kuongeza msitu. Na pia vile kuna baadhi ya changamoto za illegal logging. Kwa hivyo hiyo ndio tiba ya kujaribu kutibu hiyo illegal logging, kufanya replanting ya mikoko.
Kunacho pia kisiwa cha Edeni maarufu kama bustani la Edeni. Kisiwa hiki kinaaminiwa kuwa na sifa kedekede. Ndani ya kisiwa hiki kuna mchanga ambao endapo mtu atakuwa amekuwa na msongo wa mawazo au stress na aje hapa kujiliwaza na kujipumbaza katika mchanga huo, msongo huo wa mawazo humuishia. Usishangae, kwa maana yashafanywa na kuthibitishwa na baadhi ya wakazi pamoja na waliozuru katika maeneo haya ya Mida Creek. Kwenye kisiwa hiki cha Edeni pia kuna mengi mazuri, kwani endapo mtu atajiliwaza na mwendani wake katika sehemu hiyo, matokeo yake huwa kizazi cha mapacha. Maajabu, lakini yashafanywa na hata mifano iliyoko hai ipo. Kwa kweli, Mida Creek iliyoko Malindi Watamu ni tamu zaidi.
Kama mnavyokiona urembo wake kilivyo green kama vile bustani, na ndio maana ikaitwa Green Island kwa sababu ya rangi yake iliyoko chini na pia juu. Lakini pia inasemekana ukija hapa kama labda una mawazo yako, ukija ukikaa hapa ukitumia muda wako hapa, wewe unapunguza ile stress umekuja nayo. Una eliminate stress zote, ukirudi nyumbani unaanza kabisa. Na pia kuna wengine walikuja hapa wakathibitisha kwamba kisiwa hichi kiliwawezesha kupata mapacha. Kwa hivyo pia tuna encourage wale wachumba wale ambao labda kwa honeymoon ambao kwa fungate waje watembelee hapa na wao watunza vizuri kalenda, Mungu aweza kuwabariki.
Kirepwe Island ni kisiwa kilichosheheni mambo mengi mazuri kutokana na wakazi wake walio wakarimu. Wenyeji hao watakukaribisha kwa ngoma za kienyeji pia na vyakula vya kiasilia. Kisiwa cha Kirepwe ni miongoni mwa sehemu ambazo watumwa walikuwa wakijificha kabla ya uhuru wa taifa hili la Kenya kupatikana. Ili kukifikia kisiwa hichi cha Kirepwe, inakupasa uabiri ngarawa, ambapo ngarawa hiyo itakuvukisha hadi ng'ambo ya pili.
Kwa misingi ya elimu, kisiwa hichi cha Kirepwe pia haijaachwa nyuma, kwani iko shule moja ya msingi ambapo wanafunzi huvuka asubuhi na kurudi jioni. Kisiwa hichi cha Kirepwe kina takriban ya wakazi 450 ambao wengi ni waumini wa dini ya Kikristo. Kunayo makanisa mawili japo hakuna hata msikiti mmoja, ila inabainika kuwa ipo familia moja ambayo iko na mienendo ya dini ya Kiislamu. Na kwa utulivu wa mandhari yanayowavutia wengi katika eneo hili la Kirepwe, basi wengi hupenda kuja kujiliwaza na kujivinjari kwa ajili ya mapumziko.
Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika,
Nami nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa
nashindwa na mali sina oe,
ningekuoa malaika.
Licha ya ugumu wa maisha katika karne ya sasa, ufuo wa Mida umekuwa chanzo cha tabasamu kwa jamii husika. Shughuli za hapa wasaulisha maisha nje ya bahari, wanaishi katika ulimwengu wa neema waliokuta, si kujivunia tu, bali kuacha maisha endeshe na bahari yenyewe.
Mida Creek imeunua vipi maisha ya raia au maisha ya wanajamii wako?
Mida Creek hivi sasa tuweza kusema ndio kama mgongo wa wanakijiji wa hapa. Kwa dakika hii mnaozungumza na mimi, Mida Creek ndio mgongo wa uchumi wa hapa Mida uliobakia. Kabla hapo tulikuwa kuna biashara watu wakifanya au kazi za msituni zamani, ikiruhusiwa watu wakaenda wakipasua mbao ndani ya msitu. Baada ya muda serikali ikafunga hayo mambo. Kingine kikubwa watu walichokuwa wametegemea hapa ni kilimo. Kilimo kilisumbua sana hapa kwa shauri ya wanyama msituni, ndovu wakiingia wanavunja minazi, wanavunja miembe, ndovu, nyati. Hapa ni eneo ambalo walisumbua kwa miaka mingi, mpaka mwisho tukawekewa fence ya umeme. Lakini tukisema hasa kuhusu hivi sasa, kukwambia bahari ndio inaozuia, ni kwa dakika hii hususan mwaka huu kwa kiangazi kilichoingia, mashamba yote yetu yamefilisika. Hakuna shamba lenye mkanju unaozaa mwembe, mahindi, miogo, yote mvua ilibeba. Ukiangalia kwa upande wa baharini, ikiwa ni sehemu ile ya uvuvi yenyewe pia ilikuwa haitii sana. Kwa hivyo hii miradi michache ambayo tumeweka hapa ndio ambayo ina sustain vijana wetu. Waje wageni kama nyinyi wawatembeze, waje wageni wanunue chakula kama hapa, ile ruzuku inapatikana hapa ndio inashikilia majumbani. Vijana wetu pale wanauza shanga na zinawasaidia. Vijana wetu wengine wanauza madafu. Madafu yanakuwa faida mbili kwa kijana, ananunua kwa mzee shilingi kama shilingi 20, anauza anapata 50, mzee naye anapata chake. Kwa hivyo kwa kipindi hichi cha shida tuweza kusema huu ufuo, kuna bahari na ufuo ni vitu tofauti. Bahari ni uvuvi, ufuo ni utembezaji na kupokea kwa wageni kama vile mmekuja.
Ilitokea kisadfa, nikaamua kuacha mahojiano huru kumpa Mzee Ndonga fursa ya kutoa ujumbe kwa serikali na jamii. Ilikuwa muda aliosubiri sana, kama ubaba wa iftari katika mfungo wa Ramadhani. Aliufungua moyo wake na kusafisha koo, tayari kutamka mazito yaliyoniacha kimya kwa sekunde kadhaa.
Ujumbe wangu kwa serikali sio kwa nyinyi leo, kila mara wanaotoa. Mimi ni mashuhuri sana kwa vyombo vya habari, wanakutana na watu wengi. Ni kulia tu kwamba serikali itambue kama inavyotambua watu wa juu na si watu wa chini ni muhimu sana, kwa kuwa hakuna mtu atafika juu bila kuanza chini. Sisi chini wakitulegeza huku, mambo yao ya juu yanalegea. Na upendo wa serikali ni kwamba waanze kushukuriwa na sisi tulioko chini. Sisi tunazuia uchumi mkubwa. Kama sisi bahari hapa leo ya Afrika, si ndio wa mwanzo kufa. Na bahari hii kutofurika ni upandaji wa miti. Hawa ni kina dada zetu ndio wenye kazi kubwa sana ya kurudisha mkoko unaokatwa uliopotea hapa. Hawa peke yake katika Tunaweza sema ni Afrika ndio wameanzisha kuweka mambo ya nasari. Kwa hivyo wakiona bahari zahifadhiwa, wajue wanahifadhi ni hawa wa chini, sio wale wageni walioko juu. Na Kenya yao ni huku, wajue Kenya ni huku chini, huko juu basi ni hewani, lakini aliye juu siku zote angalia wa chini. Wasipotuangalia sisi, uchumi wa Kenya unaharibika ama utaenda kuharibika. Otherwise kikubwa ni kwamba si watu wa chini, mioyo yetu ni ngumu, tunavumilia sana, hatujisifu kwa Wakenya, si tunavumilia kwa Wakenya.
Kufaulu katika maisha huanza palipo mazingira chanya. Ubora wa mazingira upo katika mikono ya jamii husika. Tunaipongeza jamii ya Mida kwa kuwa mstari wa mbele katika kuhifadhi hadhi ya bahari na rasilimali zake, licha ya kutelekezwa na asasi za utawala. Raia wanaotumia changamoto kama kichocheo cha ubunifu. Kutoka kwetu tunakuacha kwa usemi, ngoma ya kwa mwenyekiti haina ukomo wa muda. Maa salam.